السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kutaja zile hadithi nne zilizokusanya al-adab wal akhlaq. Tulitangulia kuitaja hadithi ya kwanza, hadithi ya Abi Huraira. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuhusia Abu Darda radhiyallahu anhu wa qala lahu la taghdab. Hadithi ya pili ilikuwa ni hadithi ya Abi Huraira vile vile. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Hadithi yetu ya leo ni hadithi ya tatu, nao ni katika zile hadithi ambazo kwamba zimekusanya al-akhlaq wal adab. Ni hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Qala Anas, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, la yu'minu ahadukum, hataamini mmoja wenu, hatakuwa na imani ya hakika, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendelee ndugu yake yale ambayo kwamba anayapendelea nafsi yake. Hii hadithi amepokea Imamu al-Bukhari, vile vile amepokea Imamu Muslim. Katika Sahihi al-Bukhari, Imamu al-Bukhari katika mlango wa hadithi kama hii asema, babun min al-imani, ni katika iman, an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, ni katika iman mtu ampendelee ndugu yake yale ambayo kwamba anayapendelea nafsi yake. Na hii hadithi Imamu al-Bukhari amepokea watu watatu kisha kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana hii hadithi Imam al-Bukhari asema, hadathani Husain al-Muallim an Qatada an Anas an an-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baina Imam al-Bukhari na baina Imam al-Bukhari na baina Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna watu watatu peke yake. Hii inaitwa Thulathiyat al-Bukhari. Thulathiyat al-Bukhari ni Imam al-Bukhari kati yake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kuna watu watatu. Hii inaitwa thulathiyat. Na miongoni mwa thulathiyat al-Bukhari ni hadithi hii, baina ya Imam al-Bukhari na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna watu watatu peke yake. Na hii inakuwa ni hadithi ambayo kwamba sanadun ali, yani ni sanadi yake iko juu zaidi kuliko ile hadithi nyingine. Utapata baina ya Imam al-Bukhari na baina Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna sengine kuna masahaba, kuna watu takriban kama watano, wengine sita, wengine saba, wengine nane, mpaka wengine hufikia hadithi watu tisa baina ya Imam al-Bukhari na baina Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hadithi baina ya Imam al-Bukhari na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna watu watatu. Kwa hiyo wanazuoni kaita min thulathiyat al-Imam al-Bukhari. Kwa hiyo Imam al-Bukhari asema hadathani Husain al-Muallim an Qatada an Anas. Kwa hiyo Husain al-Muallim, Qatada na Anas. Kisha Anas asema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema la yu'minu ahadukum, La yu'minu, hatakuwa na imani iliyokamilika. Wanazuoni wanasema la yu'minu bimaana la yatimu imanu ahaduna fannafi huna lilkamal, bimaana mtu imani yake haitatimia. Walaysa nafyan li asli liman, haimaanishi ya kwamba mtu hana imani kabisa. Wanazuoni wanasema huna laysa nafyan liliman wa innama nafyan lilkamal, bimaana haikamiliki imani ya mmoja wetu mpaka ampendelee ndugu yake yale ambayo kwamba anapendelea nafsi yake. Sasa Muislamu akiuliza kwa nini unasema nafi iliyokuja hapa lilkamali walaysa nafyan lilasli liliman, kwa sababu imekuja katika hadithi nyingine ya Ibn Hibban. Ibn Hibban amepokea katika sahihi yake, vile vile Imam Ahmad amepokea katika musnad yake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la yablugha abdun haqiqata al-iman. Kwa hiyo Mtume asema la yablugha abdun haqiqata al-iman, hii wanazuoni wakasema hii ni nafyun lilkamal, bimaana Muislamu hatakuwa na imani iliyokamilika. Imani iliyokamilika ni kwa yule ambaye kwamba atajipendelea nafsi yake ama atampendelea mwenzake yale ambayo kwamba anajipendelea nafsi yake. Wanazuoni wakasema na iman inakuwa ni mambo matatu: qaulun bil lisan wa tasdiqun bil qalb wa amalun bil jawarih. Ni lazima mtu akiwa ni iman ipatikane hivi vitu vitatu, mambo matatu. Kwanza ni qaulu bil lisan, useme kwa ulimi wako amantu billah. Vile vile tasdiqun bil qalb, vile vile moyo wako vile vile uamini ya kwamba hakuna pasiye kuabudu kwa haki isipokuwa Allah. Wa al-amalu bil arkan, vile vile uyatendee matendo yale ambayo kwamba umeyasema. Mathalan, umesema mimi Muislamu, tumeamini kwamba wewe ni Muislamu, imani yako inajulisha kwamba wewe ni Muislamu, lakini Muislamu huswali, bado hujakuwa Muislamu. Wewe ni Muislamu, imani yako yakwambia kwamba wewe ni Muislamu, lakini hufungi mwezi mtukufu wa Ramadhani, hujakuwa Muislamu. Kwa hiyo lazima katika iman ipatikane haya mambo matatu ambayo kwamba waliotaja wanazuoni. Na ndio maana ukirudi katika vitabu vya sira watakwambia Abu Talib alikuwa na imani, lakini imani yake ya kimoyo, hakutemka kwa ulimi wala hakuonekana katika viungo kweli anaonekana yuwaswali ama yafanya ibada zingine. Kwa imani ya Abu Talib itakuwa ni imani ya moyo, lakini ulimi haukutemka, vile vile vitendo vyake havikujulisha kwamba alikuwa kweli ana imani. Na ndio maana katika maneno aliyoyasema Abu Talib katika ile maneno yake akasema, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi al-adyani min khairi adyani al-bariyati dina. Kisha akasema laula al-malamata au hadara masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina. Ina maana Abu Talib vile vile alikuwa na iman, lakini imani yake ya kimoyo. Kwa kuwa na imani ya kimoyo haimsaidii Muislamu, lazima imani ipatikane vitu vitatu. Ndio hapa Abu Talib akasema walakad alimtu, nimejua, bi anna dina Muhammadin, kwamba dini aliyokuja nao Muhammad, huyu Muhammad alayhi salam, min khairi adyani albariyati dina, ni katika dini bora ambapo kwamba zilizoko ulimwenguni. Hakuna dini ambapo kwamba iliyoko ulimwenguni isipokuwa dini aliyokuja nao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao ni dini ya Kiislamu. Min khairi al-adyan, min khairi adyan albariyati dina, ni katika dini mzuri aliyokuja nao Muhammad. Lakini akatoa udhuru Abu Talib akasema laula almalamata au hadhara masabbatin, lau ingekuwa siku ile kulaumiwa mimi, kwa sababu nikiacha dini yangu, nikiacha dini ya Kikureishi nikifuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nitalaumiwa. Laula almalamata, lau ingekuwa sikulaumia, au hadhara masabbatin, au kuogopa kutukanwa. Nataka kufuata dini ya Muhammad lakini naogopa kutukanwa. Laula almalamata au hadhara masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina, ungenipata mimi ndio kwanza nilifuata dini yako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Abu Talib imani yake ilikuwa ya moyo, na ndio maana Abu Talib ilipofikia ile hadharatul maut, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia ya Abu Talib, sema neno moja ambalo kwamba anaweza kukutetea nalo mbele ya Mwenyezi Mungu. Na huku walikuwa kuna kufaru Quraysh, kina Abu Jahal na Umayya na wengine. Akasema, akamwambia Abu Talib, wataka kuacha dini aliyokuja nao babako na babu yako? Kisha Abu Talib akasema bal ala millati Abdul Muttalib, bimaana hakukubali Uislamu. Lakini Abu Talib alikuwa na imani ya moyo wake, kwa sababu yeye mwenyewe tayari ashabainisha katika hizi abiyat ya kwamba yuko tayari kufuata dini ya Muhammad, lakini alikuwa anaogopa mambo mawili tu. Mambo mawili ndio alikuwa akiogopea Abu Talib, laula almalamata au hadhara masabbati, naogopea kulaumiwa au kutukanwa, lawajadtani samhan bidhaka mubina. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, la yu'minu ahadukum, hatakuwa na imani ya hakika mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee ndugu yake, ma yuhibbu li nafsi, yale ambayo kwamba anajipendelea nafsi yake. Mtume kusema kwamba hatta yuhibba li akhihi, hapa kuna hadithi imekuja nyingine, imekuja kait kwa haya mambo ambayo kwamba unampendelea mwenzako. Kwa sababu mimi saa nyingine naweza kumpendelea mwenzangu nikampatia sigara. Bwana nakupendelea bwana, mimi najipendelea nafsi yangu nikupatia sigara. Najipendelea nafsi yangu nikupatie mwanamke uzini naye kama nilivyozini naye mimi. Na kupendelea nafsi yangu nikutie katika riba. Mimi naipendelea nafsi yangu nifanye mambo ya riba, na wewe vile vile nataka kuingia katika mambo ya riba. Kwa hiyo mtu kumpendelea mwenzake anaweza kumpendelea mwenzake mambo ya shari, lakini kuna hadithi nyingine imeweka kaid kuonesha kwamba yale unampendelea mwenzako ni lazima yawe ni mambo mazuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine akasema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi. Ona sasa hii riwaya nyingine imebainisha kwamba utakaompendelea mwenzako ni lazima yawe ni mambo mazuri, isiwe ni kila jambo umempendelea mwenzako. Huenda ukampendelea mwenzako jambo la shari, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa tayari ashakuwekea kaid ya kwamba lile utakaompendelea mwenzako ni lazima liwe ni jambo la khairi. Ndio Mtume akasema hata yuhibba li akhihi min alkhairi ma yuhibbu li nafsihi. Kwa hiyo tutakaompendelea mwenzetu ni lazima mambo yawe ni mambo ya khairi, isiwe ni jambo la shari ama mambo ambayo kwamba hayana maana katika dini yetu ya Kiislamu. Vile vile imekuja katika riwaya nyingine ya Imamu Tirmidhi min hadithi Abi Huraira, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, man ya'khudhu anni haula'i alkalimati alkhams, ni nani ambapo kwamba atapokea kutoka kwangu mambo matano, fayamalu bihinna, haya mambo matano ayatendee kazi, wayuallimu man ya'malu bihinna, au awafundishe watu ambao kwamba atayafanyia kazi haya mambo matano. Faqala Abu Huraira, Abu Huraira akasema, faqultu ana ya Rasulullah, mimi ndiye nitachukua hayo mambo matano nitayafanyia kazi na nitafundisha watu. Abu Huraira asema fa akhadha biyadi fa'adda khamsan, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashika mkono wangu akaanza kuhesabu haya mambo matano ambayo kwamba amenambia. Akaanza kumwambia jambo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Na hii wanazuoni wanasema hii ni asra'u litalibi ilmi an yahfadh, hii ni rahisi kwa mwanafunzi kuhifadhi, kwa sababu ukimwambia mimi nitakufundisha mambo matatu peke yake, kisha ukashika mkono wako akamwambia jambo la kwanza, ukafinya kidole chake, jambo la kwanza ni kadhaa, jambo la pili ni kadhaa, jambo la tatu ni kadhaa. Yale mambo matatu ambayo kumwambia haiwezi kutoka katika akili yake. Na ndio maana haya mambo matano Abu Huraira aliochukua kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira yeye mwenyewe alihifadhi, alafu akawapatia wanafunzi wake. Wewe ukiangalia Abu Huraira wakati aliposilimu katika Ghazwat Khaybar mwaka wa 7 mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa, takriban huwa ni miaka 3. Lakini hakuna katika masahaba ambao kwamba alihifadhi hadithi nyingi kama alivyohifadhi Abu Huraira. Ukirudi katika Sahih Bukhari, mwanzo mwanzo wa kitabu al-Ilm, Imam al-Bukhari Ameweka hadithi kauli Abu Huraira. Abu Huraira wakati wake asema, lakad akthara an-nasu fi alqawli alayya, watu wazungumza sana kunihusu mimi. Kwa nini nimechukua hadithi nyingi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi nimesilimu katika wakati mdogo? Baina kusilimu mimi na kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miaka mitatu au miaka mitatu na kitu, lakini mimi naonekana kwamba nimehifadhi hadithi nyingi. Abu Huraira akasema, mimi nilikuwa na mlazim Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mambo mawili. Ilikuwa na mlazim Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza ni kushiba tumbo langu, na jambo la pili ili nichukue ilmu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Abu Huraira alihifadhi hadithi nyingi. Na Abu Huraira mwanzo mwanzo wake wa kusilimu, alipokuwa hifadhi hadithi, alikuwa Abu Huraira akili yake kidogo ni nzito. Mpaka siku moja akaja akamshtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, ndugu zangu, rafiki zangu wamenishinda kuhifadhi hadithi nyingi kutoka kwako. Mimi nataka kuhifadhi hadithi kutoka kwako na mimi sina uwezo wa kuhifadhi. Sasa nipatie kitu ama nipatie jambo ambalo kwamba nikilifanya nitakuwa ni mwenye kuhifadhi hadithi nyingi zako ya Rasulullah. Akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ibsit ridaaka ya Aba Hurairah, ridaa yako kile kishale cha juu, kwa sababu watu wa zamani walikuwa wanavaa kama ile ihram, yani izar ni ile ya chini kama kikoi, na ridaa ni ile ya juu kama wale wanavaa nguo za watu wa kwenda umra na haji, wanavaa zile mashuka mawili. Ile ya juu inaitwa ridaa, hii ya chini inaitwa izar. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, ibsit ridaak, fungua ridaa yako uliyoivaa. Abu Huraira akaifungua ile ridaa yake akampatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anatoa vitu kifuani anaviweka katika kile ridaa ya Abu Huraira. Kama akifanya hivi, achukua kitu kifuani anaweka, chukua kitu kifuani anaweka, anachukua kitu kifuani. Akamwambia Abu Huraira, funga. Abu Huraira kaichukua ridaa yake kaifunga vizuri, akaambia usifungue mpaka ufike nyumbani. Vile vile alivyoifungua Abu Huraira akaichukua ile ridaa yake mpaka alipofika nyumbani. Alipofika nyumbani akafungua ridaa yake akaivaa kama kawaida. Asema Abu Huraira, toka siku hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliponifanyia kitendo hicho, mimi sikusahau tena hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe ile hifdhi ya Abu Huraira kuhifadhi hadithi nyingi ilikuwa ni miongoni mwa nuru za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna mtu atamshinda mtu aliyopata nuru za Mtume? Hakuna. Na ndio maana Abu Huraira akawa amehifadhi hadithi nyingi kuliko masahaba wengine wote. Kwa hiyo Abu Huraira akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinishika mkono wangu akaanza kuhesabu yale mambo matano. Akamwambia ittaqi maharim Allah takun a'bada an-nas. Akamwambia jambo la kwanza, kama kumwambia mwanafunzi wako haya, anakuambia jambo la kwanza, ukitoka nyumbani uje zako skuli mapema, madrasa mapema, jambo la kwanza. Jambo la pili, usitoke nyumbani mpaka uhakikishe mkoba wako na vitabu, jambo la pili. Umuhesabie mtoto mpaka mambo matano. Ina maana yule mtoto atahifadhi yale mambo uliyompatia, kwa sababu tayari ushadara kidole chake, jambo la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano. Na miongoni mwa haya mambo ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, akamwambia wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu yale unaoyapendelea nafsi yako. Wapendelee watu yale ambayo kwamba unapendelea nafsi yako. Takun musliman, ukifanya mambo haya utakuwa Muislamu. Katika riwaya ya Ibn Majah, takun mu'minan, utakuwa mu'min. Kisha Mtume akamwambia wala tukthiru dhahik, usiwe ni mtu sana sana kucheka. Fa inna kathrata dhahik, kwa sababu sana sana ukiwa ni mtu wa kucheka cheka, tumitul qalb, inapelekea moyo wako kufa. Usiwe ni mtu wa kucheka cheka sana. Walidhalika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulivyotaja katika wiki iliyopita, ilikuwa kucheka kwake ni nini? Ni tabassum, eh? Ana tabassum. Naam. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapendelea khairi masahaba wengi wote, takriban wote, si baadhi, wote. Walidhalika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh, inni uhibbuka, mimi nakupenda wewe, ma uhibbu li nafsi, yale ambayo kwamba nayapendelea nafsi yangu. La tad'anna, usiache dubra kulli salati an taqula madha, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Muadh maneno haya aliambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alianza kumwambia Muadh, inni uhibbuka, mimi kwanza nakupenda, nakupendea wewe ama nakupendelea wewe yale ambayo kwamba nayapendelea nafsi yangu. Muadh naye alipopata mwanafunzi wake kwanza alimwambia inni uhibbuka, nakupenda, nakupendelea yale ambayo kwamba nayapendelea nafsi yangu. La tad'anna, usiache kusema neno haya dubara kulli salati. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Yazid bin Asad, alimwambia atuhibbu aljanna, wewe Yazid unapenda pepo? Akamwambia naam. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia fa ahibba li akhika, mpendelee ndugu yako, ma tuhibbu li nafsika, yale ambayo kwamba unayapendelea nafsi yako, yale ambayo kwamba unayapendelea nafsi yako katika mambo ya kheri, basi mpendelee ndugu yako. Na mtu yoyote atakayempendelea ndugu yake yale ambayo kwamba anayapendelea nafsi yake, basi Mwenyezi Mungu anampatia mara mbili. Kwanza anampatia thawabu kwa kule kumpenda mwenzake, kisha anampatia daraja kwa kule kumpendelea mwenzake jambo ambalo kwamba analipendelea nafsi yake. Wajua, saa nyingine waweza ukapata kitu ama ukaambiwa kuna kitu fulani cha gawanywa mahali fulani, ukasema mimi nikienda nikimwambia rafiki yangu ama ndugu yangu kuna kitu fulani chatoka mahali fulani, atakuwa amenishinda. Sasa wacha mimi nikichukue, ile yule ndugu yangu akija sikipate kitu kama kile. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia ahibba linnasi ma tuhibbu madha linafsika, mpendelee mwenzako yale ambayo kwamba unapendelea nafsi yako. Ikiwa nafsi yako kuna haya mambo unapendelea, basi vile vile unafaa mambo haya umpendelee mwenzako. Na ndio maana katika riwaya nyingine Imam Muslim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Aba Dharr, ewe Aba Dharr, inni araka dhaifan, mimi nakuona Abu Dharr ni mtu ambaye kwamba hupendi kuwaudhi watu. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, mimi nakupendelea wewe yale ambayo kwamba nayapendelea nafsi yangu. Ina maana masahaba ngapi hao? Masahaba wanne. Wa kwanza ni huyo Abu Dharr, Mtume akamwambia mimi nakupendelea yale ambayo kwamba napendelea nafsi yangu. Wa pili ni Muadh bin Jabal, hadithi tumetangulia fi Sunan Imam Tirmidhi. Wa tatu ni Abu Huraira. Hayo hayo maneno hayo hayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambia hawa masahaba, mimi nakupendelea wewe yale ambayo kwamba napendelea nafsi yangu. Na sahaba mwingine wa mwisho ni sahaba Yazid bin Asad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia hawa masahaba, mimi nawapendelea yale ambayo kwamba napendelea nafsi yangu. Kwa hiyo Mtume akamwambia Abu Dharr, mimi nakupendelea wewe yale ambayo kwamba napendelea nafsi yangu. La tata'ammaranna ala ithnaini, usiwe ni amiri kati ya watu wawili, kwa sababu imekuja katika riwaya nyingine kwamba mtu iwapo ataka kusafiri yuko na msafara, ima ni watu wawili ama ni watu watatu ama ni watu wanne ama zaidi ya hapo, ni lazima katika wale watu wapatikane mtu mmoja atakuwa ndio kiongozi. Hiyo ni lazima. Haya ni mafundisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana utapata kuna watu wengine wasafiri waenda mahali fulani, hakuna kiongozi kati yao, alafu wakifika pale mahali wanaanza kugombana. Huyu asema tuende hivi, huyu mwingine anasema tuende hivi, huyu mwingine anasema tuende hivi, kwa sababu hakuna kiongozi pale katika watu watatu ama watu wanne. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atupatia mafunzo ya kwamba ikiwa kuna watu wametoka, ima wasafiri ama waende mahali fulani, ni wawili, ni watatu, ni wanne, ni zaidi ya hapo, lazima katika hawa watu wapatikane kiongozi mmoja. Huyo kiongozi ndiye ambaye kwamba mwenye kufuatwa. Akisema tufanye hivi tutafanya, madamu si jambo la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia Aba Dharr, la tata'ammaranna ala ithnain, usiwe ni kiongozi katika watu wawili. Wala tawallayanna mala al-yatim, wala usiwe ni mtu wa kuhifadhi mali ya mayatima, kwa sababu Muislamu saa nyingine anaweza kupatia mali, anaweza kupatiwa mali ya mayatima Kisha ikawa ni mtihani kwake, yale mali akayala. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aba Dharr, wala tatawallayanna mala alyatim, usiwe ni kiongozi katika mali ya mayatima, kwa sababu mali ya mayatima ukiala basi utakuwa unakula kama vile unakula kaa la moto tumboni mwako. Akamwambia wala tawallayanna mala alyatim. Naam. Tayib, kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la yu'minu ahadukum, hataamini mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee mwenzake, ma yuhibbu li nafsihi. Tukimaliza katika kalima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ma yuhibbu li nafsihi, wanazuoni hapa wametoa masala mawili, naomba muyasikilize vizuri masala kama haya. Masala ya kwanza ni masala ya mtu kumpendelea mwenzake katika mambo ya kidini. Unampendelea mwenzako yale ambayo kwamba unapendelea nafsi yako, mwenzako aswali, mwenzako atoe sadaka, mwenzako asome Qur'ani, mwenzako afanye kadha. Hadha min al-umuri alwajiba. Wanazuoni wanasema haya ni katika mambo ambayo kwamba ni wajibu kumpendelea mwenzako yale ambayo kwamba unajipendelea nafsi yako, isipokuwa katika masala ya ithar. Ithar ni kumwachia mwenzako afanye kheri, wewe usifanye. Wanazuoni wakasema wal itharu fil qurbati makruh, mtu kufanya ithari kwa ndugu yake katika mambo ya kujikurubisha na Allah ni makruh. Mfano wake, saa nyingine huwa msikitini labda kuna safu ya kwanza, safu ya pili, safu ya tatu, zingine mpaka mwisho. Saa nyingine safu ya kwanza huwa kuna nafasi. Sasa ukamwona mwenzako akamwambia, afadhali ingia wewe. Yule mwenzako, wewe ingia, ingia. Sasa hapa tulivyofundishwa kisheria, ithar fil qurbat ni makruh, haifai. Ukiona katika qurbat, katika mambo ambayo kwamba ya kukaribisha wewe na Allah, wewe tangulia wewe, mwache mwenzako akae nyuma. Useme kwamba mimi nampendelea mwenzako yale ambayo kwamba napenda nafsi yangu, kwa hiyo nampatia yeye apate safu ya kwanza. Usimpatie safu ya kwanza, kwa sababu wanazuoni wanasema ithara fil qurbat ni makruh, haifai. Mwingine sengine amekuja maskini, nipe bwana nisaidie. Wewe unacho cha kumsaidia na mwenzako vile vile anacho cha kumsaidia. Useme mimi wallahi nimetoa sana leo, na mwache mwenzangu na yeye pia atoe sadaka. Usimwachie mwenzako, wewe tangulia wewe umpatie yule maskini, kwa sababu wanazuoni wanasema itharu fil qurbat ni makruh, haifai. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, yani shindaneni katika masala ya kujikurubisha kwa Mola wenu. Kwa hiyo wanazuoni akasema itharu fil qurbat ni makruh, mtu hafai kumwachia mwenzake katika jambo ambalo kwamba la kumkurubisha yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya darajat na kuinua daraja na amali nzuri, kumwachia mwenzake ati akasema mimi namwachia mwenzangu. Jambo la pili ni kumpendelea mwenzako katika masala ya kidunia. Hii wanazuoni wanasema ni mustahab, hii inapendeza, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ahibba linasi ma tuhibbu linafsi, wapendelee wenzako yale ambayo kwamba unapendelea nafsi yako katika masala ya kinini, ya kidunia. Mimi napendelea mwenzangu awe na mali, bwana chukua mali. Mimi napendelea mwenzangu, bwana wewe chukua cheo, mimi sitaki cheo. Mimi nakupendelea bwana, fanya kitu fulani katika masala ya kidini, masala ya kidunia. Lakini katika masala ya kidini wanazuoni sema mtu kumtanguliza mwenzake katika masala ya kidini ni makosa. Itharu fil qurbat makruh. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema la yu'minu ahadukum, hataamini mmoja wenu, hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendelee mwenzake, ma yuhibbu li nafsihi, yale ambayo kwamba anaipendelea nafsi yake. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.